Basi simu yako imenishtuza sana mjomba. Ulivyonipigia simu kurupu kurupu, bwana mjomba njoo, njoo hapa kwenye kibanda, njoo kwenye kibanda, anakuja zangu hapa nakasema kuna shida gani mjomba wangu? Kuna nini kwani?
Mjomba bwana, yule mwanamke kanikubalia, lakini nikasema siwezi nikala mzigo mpaka niende kwao nikajitambulishe, nitoe na barua ya uchumba ndo naweza nikamla.
We.
Sasa mjomba, kwa maisha ya sasa hivi ukae na mtu miezi 6 miezi 10 hujafanya chochote ni uzembe.
Ah, mjomba kwanza nianze kuwasifia wanawake wana roho ya huruma sana. Wanawake wana huruma. Yaani wewe mjomba na umefanikiwa kupata mwanamke amekukubalia kabisa ombi lako. Yaani kakupenda kabisa.
Kama wewe ulivyopendwa, sasa ugumu uko wapi? Kama wewe ulipendwa na kwa nini nisipendwe mjomba? Wakati sisi ndugu.
Ah, yaani kwamba kuna tofauti kati ya handsome boy. Mimi ni handsome boy. Umeelewa vizuri?
Najua.
Wewe mwenzangu una sura kama pua ya mbwa.
Na huyo naye mfuata ni pua ya mbwa.
Kwa hiyo mnafanana fanana kidogo.
Tunafanana.
Wewe kubwa yako umechukua sura ya mama yako. Na ndio maana mama yako mimi kusema kweli dadangu mimi hana sura nzuri. Ila tu tuseme kwamba nashukuru sana kwamba ombi lako limekubaliwa.
Sasa mfano gani unifanishe na wanyama? Kwani usimfanishe na vitu vizuri mjomba?
Tuma.
Unataka nijutie simu niliyokupigia, si ndio? Mi punda.
Basi mjomba tumalize. Basi mjomba huyo. Ah, mjomba huyo. Ai. Mjomba.
La, tuache hayo mjomba.
Najua chelewe kususa mjomba.
Na lazima niwe mdogo kwa sababu kwenye hili jambo ndo natakiwa unisaidie.
Mimi si mama yako. Baada ya mama yako kufariki mimi ndo mama yako.
Na ni kweli na umenyonyesha sana.
Nionyesha nini?
Sasa si mama si ananyonyesha mtoto wake.
Wewe sijamaanisha hivyo mimi.
Ah, basi mjomba, samahani. Ah, basi mjomba nisamee.
Nitaondoka tu. Sichelewe kususa mimi. Ah, ongea.
Sasa mjomba, tukigombana tunakuwa tufiki lengo. Sawa? Kwa kuwa yule mtoto kasema mimi nikipeleka mali, ukienda na ndugu zako, ukienda na mshenga, mambo yanakuwa fresh. Mimi nataka nile mzigo. Kwa hiyo kama nataka nile mzigo, tutafute kihela kidogo tumpelekee. Akinikubalia, nikila, nikimaliza tunaachana naye. Mambo yanaisha kwenye mali tu, hamna ndoa, hamna nini.
Ah, na wao ni dini gani?
We, baba usiguse. Mjomba wale wa Kristo, dini imekaa hivi. Yaani na ameniambia kabisa mamangu mcha Mungu, mtoto mwenye mcha Mungu, sijui ndugu zake, ila wale ni wacha Mungu kwa sababu hata ukimuuzi vipi anaweza we mbaya wewe, anaga matusi. Okay, Mungu hapendi hivyo. Yaani ndo anaishi mule.
Okay, sawa. Mimi nimekuelewa, nitakusaidia tu bega kwa bega mimi na wewe.
Nisikilize sasa. Pale tunachotakiwa kufanya. Mjomba, kwani wewe koti hauna?
Akoti langu ninalo, sina male babu yako lile ninalo mimi kaniachia babangu.
Lile lile. Sasa piga koti lile vizuri, mimi nitatafuta nguo nzuri za muonekano za kuchomekea ili tukienda pale tuonekane wacha Mungu. Sasa nakupa na cheo kabisa. Ukifika pale wewe jitambulishe unamiliki kanisa na wewe baba mchungaji. Alafu mimi kondoo.
Alafu wakati huo sasa kijichanganya unaambia bana mimi baba mchungaji nataka sadaka.
Sasa mjomba utaharibu. Sadaka kati sisi tumeenda kutoa mahali.
Ah.
Nani posa sijui.
Sasa wewe nishajiona kama vile nisha kama ndo kama nini wachungaji wenyewe wale sadaka jamani, asiyetoa hela zaidi ya mwekundu akae kule. Ndio nikajijua ndio hivyo Ba hakuna shida.
Sasa wewe kule utaharibu.
Hakuna shida, hiyo ndio shaka. Basi tutoke basi.
Sasa bado mbona una haraka? Sisi tushajikamilisha. Tunaenda vizuri kwamba wewe mjomba wangu, mimi ndo nani? Muoaji. Mshenga. Una hata mtu mjomba mwenye nidhamu kidogo tukaenda naye.
Mshenga.
Chagua bwana, fikiria.
Ah, ile mwizi yule hapana.
Nani mwizi tena? Mwizi tusiende naye mjomba.
Ah, yaani hapo nilikuwa namuona Alidadi lakini
Ah! Alidadi anatembea na vifaa yule.
Yaani simu za watu kama mtu anatembea na koleo, wewe mtu gani anatembea na koleo? Kwa hiyo shughuli basi kwenda na koleo, akataka kuchomoa simu kwenye nini?
Nani? Chuga.
Awe, Chuga bange nyingi Chuga. Chuga ukiangalia kwa alipotokea tuko zinanyongwa mpaka barazani kwao. Yule bana mama yake Chuga mwenyewe anauza karanga huko Arusha. Bange zinauza kama karanga ziko barazani na kwenye kimeza hii.
Ataharibu yule.
Nishapata jibu. Hapo tumtafute Kamugisha.
Ehe, mjomba ndo maana nikakwambia wewe unajua kuchagua. Yaani vitu vyako copyright na mamangu. Sijui kwa nini hukuninyonyesha mjomba.
Nini?
Kamugisha na
Oya, wewe rudisha kauli yako nikunyonyeshe nini? Aya, nyonya basi. Haya, nataka nyonya, nyonya.
Ah, basi basi.
Sasa nyonya basi.
Ah, mjomba sasa mbona nataka utoe na sisi vitu vya kizazi hivyo mjomba nataka nionyeshe vitu vizito.
Unataka kunyonya nini sasa? Hebu tulia. Hebu sikiza mimi ninachokuelekeza. Kamugisha ndio yuko bomba. Kwanza pale alipo tukaenda kumpeleka saluni anapiga panki lake ananyoa hivi. Alafu namwambia shati yake alipige pasi vizuri, anasimama kama mshenga. Mshenga taira yeye mwenyewe kwanza kile anakuwa ana, alafu tunambebesha kama mshenga mwenyewe akili
Tunampimpi yule anapendeza. Mau.
We, mau achana naye. Ataenda kuchukua mademu wote pale. Wote. Yaani anaweza akafika pale, ukashangaa kakaa pale na kumwangalia yule nani mama mkwe kamtamani, kamwangalia mtu wenyewe tunaenda kumuoa kamtamani, wote washaziwa kama demu zake.
Basi mjomba, tukajiandae, mpigie simu Kamugisha, mambo yaende vizuri.
Basi sawa, ndio tufanye naye.
Nashukuru sana mama.
Twende.
Kwanza kabisa naomba tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha leo. Mjomba, mimi nadhani ni siku nyingine hii Lakini pia ningeomba nikutanishe familia hizi mbili tofauti.
Naam.
Ndio.
Familia ya Bwana Rwegoshora na nadhani utambulisho mwingine uendelee kwa
Wegoshora.
Nyosha kidogo vizuri hiyo kauli, sio logo shorwe.
upande
Shorwa.
Rwegoshora. Okay. Naomba tuendelee na utambulisho.
Kwa majina anaitwa mjomba Mambwende Mandumba. Ni mjomba.
Huyu mjomba mbona kama mwizi kama kibaka. Cheki sura yake bana.
Aisee, vijana tusikilizane basi kidogo. Mimi wakati nazungumza, mkizungumza inakuwa ni utovu wa nidhamu. Nimeeleweka vizuri? Na isitoshe mimi ndo nimeshika mpini. Hii nimeshika makali.
Mjomba, ingia kwenye mada, maana naona sasa mshaanza stori zingine.
Naitwa mjomba, tuanze utambulisho. Wewe bwana, jina lako?
Mimi naitwa Kamugisha Ruiza.
Ndio.
Ni Mshenga.
Luiza Mbutu.
Mshenga na kitita chako hiki hapa ni mkabidhi mama.
Weka hapa. Ni mjomba kwanza.
Sawa. Haina shida.
Wewe bwana, jina lako?
Upele umempata mkunaji. Mimi bwana naitwa Chumvi Nyingi au Dr. Chumvi Nyingi. Mara nyingi huwaga ninatibu sana mifugo, ama kama sio mifugo hata binadamu wale ambao wenye gonoria, kaswende, hata UTI. Naomba usinifinye ndani nataja jina langu, naelekea kulimaliza, ushaelewa? Lakini katika kipengele kingine ni kwamba mimi unavyoniona nilivyo natibu ni mganga kienyeji. Ukiachana mganga kienyeji peke yake najua dawa mbili tu, kuna mpogopogo na kivumbasi. Na bila ya kusahau mimi namiliki kanisa. Ni baba mchungaji na mama mchungaji pia, wote tukijumuika sehemu moja.
Sawa, haina tabu. Dada, mimi nafikiri
Ndugu yangu samahani, umesahau kidogo. Na yule kule ndo yule ndo muoaji.
Hayo ndio mwana. Wewe bwana mjomba unaitwa na jina lako?
Mimi wanapenda kuniita Kaka G, ila jina langu ni Gervas Protas Rexshore. Yeah. Na mimi namiliki kanisa moja ambalo
Ayani wewe ni muumini wangu bwana, mbona utakuchanganyikiwa hapa sasa?
sasa samahani.
Unamiliki au mimi ndo unamiliki?
Namilikiwa na baba mchungaji.
Sawa.
Sawa. Sasa mimi siwezi kukuita kaka G kwa sababu wewe ni mjomba. Kwa hiyo nitakuita mjomba G.
Nashukuru.
Okay.
Mkwe.
Mkwe G, ni mkwe G. Thank you. Dada, mimi nikuachie kibiriti. Kimba kibiriti, kijiti kile chako. Ila hela kwanza tusubiri kwanza. Zibaki huko kwa mjomba. Endelea na mambo yako. Wazungu wakwambia you can continue.
Unaniacha. Kwa
Unaweza ukaendelea.
kuendelea maneno naendelea, lakini pesa
Nabaki kwa mjomba.
sawa. Mimi nashukuru kwa fahamu wakwe zangu, karibuni sana.
Asante.
Na baba hapo umesema wewe muumini, si ndio?
Kama nilivyokuambia pale awali mama yangu, mimi ni bwana mchungaji, baba mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen jamani.
Nyinyi ni wachungaji na waumini, najua hapo dini imelala, si ndio? Sasa kama dini imelala, naomba mnisomee Wakorinto mstari wa 4 mpaka wa 6.
Mama yangu amekosea, ile inaitwa Apocalypto.
Wakorinto ipo kwenye Biblia.
Wakorinto bwana, we muumini gani uelewi?
Sasa mpaka CD. Kwa sababu kama Apocalypto kama hujaangalia CD huwezi kuihadisia hata siku moja katika maeneo kama haya.
Mjomba unaharibu.
Umeelewa?
Wakorinto ipo kwenye Biblia. Wasome.
Wanasemaje?
Nani? Asiyekubali kushindwa si mshindani.
Sasa ni hivi, kumbe bwana unajua bwana mambo ya vitabu bwana na umri. Mimi ni wa siku nyingi sana nimezaliwa. Na lakini nina dongo zuri tu, kwa hiyo kumbukumbu mdagili zinanipoteza. Nishaelewa huo mstari. Asiyeshindana sio mshindani, asiyekubali kushindwa sio mshindani. Ndio iko hivyo hilo jibu lake.
Hey. Sawa, hiyo tumekuelewa. Ukija
Umesema mstari wa 6 na mstari wa 6.
Mstari wa 6.
Sasa mstari wa 6 bwana anasema kwamba watoto wadogo wote wacha waje kwangu. Hivyo tu.
Haya, Mathayo mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Mjomba, wewe ndio umesema unamiliki kanisa, si ndio? Wajibu tu.
Ya sasa hayo Mathayo ndo nini? Hao wamekosea. Nyinyi lengo kusema Mathayo au matawi kwenye huu mti tuanze kuhesabu. Maana yake sasa tunabidi tuelekezane vizuri.
Matayo ipo.
Mathayo au matawi?
Matayo ipo kwenye Biblia mjomba.
Alafu mbona angalia ipo tu hapo utaji wewe mpumbavu wewe. Wewe utaji unakosa unataja wewe, taja wewe. Umeleta huko utakunitia changa huko.
Wewe si ndio umesema baba mchungaji ndio unamiliki kanisa?
Ndio maana sasa vipi kama Mathayo mimi jamani siyajui, lakini kama matawi nayajua. Huu mti nikikaa hapa nikaanza kuhesabu matawi yake, naweza nikasema matawi yafika hata matawi 6,000 huko. Umeelewa?
Kamgisha, hem maliza jambo.
Bana, nyinyi labda niwaambie kitu kimoja. Nyinyi mnaonekana janja janja, hamuijui Biblia vizuri.
Cha msingi nendeni majumbani mwenu, isomeni Biblia vizuri. Baada ya hapo muje mjue cha kufanya, tuwape mke wenu.
Nilikwambia kabisa kama Biblia tuiwezi tuje tumejipanga. Ona
Sasa kwa nini hujakuja na mchungaji mwenyewe muhusika mpaka unakuja kunidhalilisha mimi huku?
ushajitambulisha kwamba ndo baba mchungaji. Sasa ushawaambia sasa.
Vitu vingine ni vya aibu. Umeelewa vizuri? Vitu vingine ni vya aibu. Umesikia? Kwa sababu kuna vitu vingine vinaendelea kwa ajili ya kugugo, ushaelewa? Maswali unapojaribu kuniuliza, naomba nifungue simu yangu niweze kugugo ili iwe rahisi sana kujibizana.
Baba samahani, rudisha hiyo simu. Wewe si umesema una waumini na unamiliki kanisa eh? Je, waumini wako wako mbele pale, wewe ndo umesimama huku unawasalisha eh? Unachukua simu unaanza kugugo sijui
Mambo sasa hivi ni teknolojia. Ushaelewa vizuri? Dunia sasa hivi ipo kiganjani. Unapoulizwa swali linakuwa gumu gumu kujibu, unaanza kugugo. Kwa hiyo mimi hata kanisani kwangu huwaga na Google kwanza. Na waelekeza watu, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unakuja una Google tena pengine pale. Labda sijui mstari wa ngapi kama ulivyozungumza mara ya kwanza, unaangalia, je, mistari kachora mingapi yule bwana mkubwa? Unaangalia mistari kachora 7 au 8, mmoja unaofuta yabaki 6.
Mama mkwe, labda niongezee. Baba mchungaji umemuuliza maswali ya ghafla ghafla, hajajipanga, afu lamu yake ni ndogo. Lakini kwa kuwa maswali kama kuna maswali yanaendelea hivi, sisi tulikuwa tunaomba utupe hiyo hela, turudi nayo tukajipange ili tukija Biblia iwe imekaa kichwani.
Kwa hiyo nyinyi lengo lenu mpate hela mkajifunze hayo maswali alafu mje tena.
Eh.
Mjomba.
Mjomba nini? Ni mjomba mjomba. Sikiliza nikwambie, hawa hawajui dini hawa. Nyinyi bwana, sikilizeni nikwambie kitu. Nyinyi hamjui Biblia, hamjui chochote na sio wazee wa kanisa nyinyi. Cha msingi nendeni mkaisome Biblia vizuri, then mje niwape hizi hela.
Yaani kwa kitu kitakuwa kigumu. Sasa lazima kwanza tuchukue mke wetu alafu tukishaondoka naye mambo mengine afuatilie.
Labda mimi nitoe ushauri.
Sawa.
Kwa kuwa umesema hivyo na hela mmezishika, mimi nilichokuwa naona, kwa kuwa tunaenda kujifunza Biblia, utupe na hela yetu tuondoke nayo. Tukijifunza tukiweza tuje sisi na Biblia kichwani na hela.
Kilichoenda kwa mganga hakiwezi kurudi.
hivyo hivyo.
Nyinyi si watu wa dini nyinyi.
Cha kwanza.
Asa mganga nani hapa? Nyinyi kwa hiyo maneno ndogo, si ndio mnaenda kwa waganga?
Wewe mwenyewe si ulisema mganga? Wewe kusema mganga, mtu muumini, nilikuwa nakusikiliza vizuri. Unajua muumini haendi kwenye dini, lakini wewe ulisema mimi najua uganga na mimi na mitishamba, sijui vivumbasi, sijui nini.
Oya, bi mkubwa.
Bi mkubwa wa nani?
Bi mkubwa sasa tuwezi kuwa sikiza kwa kitu kimoja.
Sasa ondokeni hapa, hamna mke wala hela.
Oya, mimi tena wachane. Kama nijui mimi sela ujue.
Tuchane. Tuchane baridi.
Mimi nakwambia hivi, wajinga ndo wali wao, ondokeni.
Nasemaje? Mimi muuni, ushaelewa?
Hapo ambao tukolomea mbele ya demu wetu, eh?
Nani mjinga?
Hem, tulieni.
Ana kutulia hapa. Nisikilize kwa kitu.
Tupe hela au tuondoke
Hapa
Kwanza mwanangu haitwi
mbele.
hela toka.
demu, nikwambie
Hey,
Hapa hela toka.
mwanangu haitwi demu.
hapa tunatupa hela.
Hapa hela.
Mwanangu haitwi demu.